Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribisha kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe funguo kuu tatu za kuwa mwenye furaha katika Kristo, za kuwa mwenye furaha katika Bwana, ili upate matokeo makubwa hapa duniani. Safari ya maisha yengi hapa duniani, wengi hatuna furaha, hatuna amani. Ndio maana maisha yetu yamekuwa ni mafupi, yenye majanga, maumivu, changamoto. Lakini leo nataka nikupe funguo hizi, ishi nazo, zitaleta matokeo makubwa kwenye maisha yako. Ukisoma Yakobo 1:2 anakwambia tuihesabu kuwa ni fursa ya furaha kuu. Tuihesabu kuwa ni fursa ya furaha kuu. Sasa kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya kama ufunguo wa maisha yako, kama unataka kuwa nyota na mtu mkuu hapa duniani, lazima ujae matumaini. Jaa matumaini. Ukisoma kitabu cha Warumi 15:13 anakwambia Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, ili kwa nguvu za Roho Mtakatifu mpate kuzidi sana kuwa na tumaini. Kwa hiyo kumbe tumaini au matumaini yana uwezo mkubwa sana wa kutengenezea furaha. Ni kweli kwa leo unapitia magonjwa, matatizo, changamoto, unajihisi kama hauwezi, haufai, mambo hayaeleweki, ndugu amekukataa, kwenye biashara amekukataa, watumishi wenzako wanataka kukuua, mambo yamebadilika kila unakokanyaga, iwe ni kwenye kazi, biashara, huduma, chochote unachokigusa hakileti matokeo. Sasa inawezekana imefikia hatua ukakata tamaa, ukakosa tumaini, ukajiona ni mtu hafai kabisa, yaani unatamani hata kunywa sumu. Leo nina habari njema kwa ajili yako kwamba leo jaa matumaini. Kumbuka Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu. Kumbuka Yesu anahitaji uishi na uwe na furaha. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 16 mpaka 18 anakuambia furahini, nasema furahini siku zote. Lakini pia ukisoma wa Petro wa kwanza 2:24, yeye analenga uwe ni mtu ambaye utaweza kuwa na matumaini na magonjwa yako yote yataondoka. Lakini pia Warumi 15:13 inasema Mungu atakujaza furaha na amani na kuamini. Kwa hiyo unachotakiwa hapa duniani, anza kuamini, anza kuwa na tumaini, anza kuamini kwamba Mungu aliyekuweka hapa duniani ana mpango mkubwa na maisha yako. Ni kweli leo unapitia magonjwa, changamoto, vikwazo, lakini hilo ni bonde la uvuli wa mauti tu, ni kwa muda, lakini hayo yote wewe amini tu, yataisha. Lakini kitu cha pili, toa sauti kwa furaha yako. Toa sauti kwa furaha yako. Zaburi 118:24 inakwambia hivi kwamba hii ndiyo siku ambayo Bwana ameifanya, tushangilia na kuifurahia ndani yake. Lakini pia Waefeso 1:21, Waefeso 2:6, Kumbukumbu la Torati 30:19 inatuonyesha jinsi Yesu Kristo alivyokomboa maisha yetu kutoka kwenye tabu, changamoto, vikwazo ili tuweze kuwa watu wakuu hapa duniani. Lakini pia ukisoma Zaburi 118:24 na Zaburi 37:23, lakini pia Petro wa kwanza 1:8 ambapo tunaona kwamba ambaye sijamuona ninampenda, ijapokuwa simuoni lakini ninaamini, na furaha na furaha isiyoonekana iliyojaa utukufu wake. Lakini kitu cha tatu ambacho lazima tukijue kwamba ni ufunguo utakaoweza kukusaidia ni toa furaha yako. Uwe tayari kutoa furaha yako. Ukisoma Zaburi 71:23 anakuambia hivi kwamba midomo yangu itaimba kwa furaha nitakapokimbia au nitakapokuimbia zaburi, na nafsi yangu ulioikomboa. Kwa hiyo lazima tufikie hatua tuamini kwamba Mungu anatupenda. Soma Zaburi pia ya 16:11, lakini Zaburi ya 42:4, soma Yeremia 31:13, soma Wafilipi 1:4. Utaweza kugundua Mungu ana mpango gani na funguo zipi ambazo ameziandaa kwa ajili yako. Mimi nataka nikupe uhakika, funguo hizi ukizizingatia, ukazitumia, ukazifanyia kazi, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Nimesema ufunguo wa kwanza, ishi kwa matumaini. Cha pili, toa sauti ya furaha kila siku. Yaani usikubali kuteseka, kuumia, kuhangaika. Ndio maana maandiko yanasema kwamba aliye mnyonge aseme sasa na afya, maana kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Mithali 18:20-21. Lakini Tatu, nimesema toa furaha yako. Usikubali kila siku kuhuzunika. Ni kweli unapitia changamoto, lakini furaha inachangamsha nafsi, inachangamsha mifupa, lakini maneno ya hasira, huzuni inapondesha, inakondesha na inaharibu maisha yako. Kumbuka Mungu anapoandika neno, ina maana anataka ulifanyie kazi, litaleta matokeo. Leo anza kubadilika rafiki yangu. Wewe umezaliwa kufurahi na kuwa nyota hapa duniani. Nakupenda sana. Mungu namuomba kwa jina la Yesu akupe neema, ukuu na baraka, afungue milango, heshima na mamlaka juu yako, ili ukaishi kwa furaha, amani na kustawi usiku na mchana katika jina la Yesu. Nataka nikukumbushe tuna vitabu, lakini pia tuna ushauri. Tuna ushauri juu ya mahusiano, tuna ushauri juu ya utajiri na mafanikio, tuna ushauri juu ya masuala ya ndoto, maono na hatima. Unataka kuwa nani duniani? Tutakusaidia, tutakuongoza na Mungu atakusaidia kwa jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo. Lakini pia usiache kutuma maombi yako 12 kwa njia ya WhatsApp au message ya kawaida. Mungu atakupa baraka, akupe neema, akupe ukuu na ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.